Ni mwalimu mkuu wa shule ya Mikadini Primary School. Leo ni siku ya furaha kwetu na mtoto wetu anaitwa Hadassah. Hadassah ni CS cabinet wa shule yetu wa environment. So leo ni siku yake ya birthday, kuzaliwa kwake, na ameamua kwa sababu yeye ni CS wa cabinet wa environment aje apande miti shuleni. Hili ni jambo zuri na la kuigwa na wengi. Kwa hivyo tuna furaha kama shule, watoto wengi wamefurahi, hata tunaona kwa sababu ya ukame ambao uko katika nchi yetu, ni vyema wazazi wengine waige mfano kama huu wa kupanda miti wakati wa siku ya kuzaliwa kwao.
Kwa majina naitwa Safia Dima, mimi ni mzazi wa Hadassah, na leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumfikisha mahali hapa, na tumeona kufanya mpango wa kupanda miti yeye kama waziri wa mazingira wa shule hii ya Migadini Primary. Na alipotaka kufanya mpango wa kupanda miti niliona ni jambo la busara, na pia katika hadithi ya Mtume inayosema kuwa mtu anapopanda miti na watu wakatulia kati chini ya ile mti wakapata hewa nzuri, basi mtu anapata thawabu. Nami nikaona ni vyema kufanya jambo kama ile, iwe ni jambo ambalo wengi waweze kuiga na iwe ni jambo ambalo liwe ni ya kuendeleza mazingira yetu yawe na hewa safi.
My name is Hadassah Dekar. I've decided that on my birthday, I really like it that trees will be grown in everyone's birthday, because you can buy a lot of birthday accessories, balloons, ribbons, but if you grow only, even if it's only one tree, it will have many benefits. Apart from eating a lot of sweets on your birthday, which might bring diseases to yourself, it is beneficial to grow more trees. And also, on this very wonderful day, everything is okie dokie. Also in our own religion, when you grow trees, in the afterlife, you'll still get blessings for it. So it's better off to grow trees. Trees will keep on. Trees will remind you of the things that you did. The poor who will be sitting under your shade will feel relieved. So when you see these people being relieved, you'll feel happy. I'd like to tell my fellow pupils or children, siku yako kuzaliwa si ya kununua keki peke yake. Panda miti. Ikikuwa kila siku ya kuzaliwa kila mtu akipanda mti, kutakuwa kuna miti mingi Kenya, na pia kutakuwa na ukame, itakuwa umetusaidia mara nyingi sana.
Haya, kwa majina yangu kamili naitwa Bi Peris. Mimi ni class teacher wa Hadassah, pia namfunza somo la jamii na pia namfunza somo la Kiswahili. Kusema kweli, kasikia leo nimefurahia sana. Sikutarajia kama itakuwa tamasha nguvu kama hii, lakini shukrani zote tunamrudishia Mola. So ningemwomba Hadassah apate maisha marefu ya amani, kila tamanio lake ambalo ako nalo moyoni mwake Mungu apate kumpatia. Asanteni pia nanyi kwa kufika na mama pia kwa malezi bora. Hakika Hadassah, Mungu akupeleke mipaka ile umetamani maishani mwako. Miti hii tutaitunza, itakuwa ni memory yake, hata akienda baada ya KCPE tutakuwa tunamkumbuka jina Hadassah, ametutengenezea Migadini Green Your Movement Belt pale. Okay, wito wangu kwa wanafunzi wengine wote, wakati unasherehekea birthday yako, unapaswa ufanye kitu ambacho kitaacha mark. Si kula tu keki unashiba, fanya jambo. Sana sana sasa kuna kiangazi Kenya, ni vizuri kwetu kupanda miti ili ku eradicate desertification.